Asante, tunashukuru Mungu sana mwenyewe anatufikisha tena kwa siku ya leo. Tuko na thème kubwa ambayo inasema siri ya kufikia mafanikio. Walimu wengi walishapita wakileta sujet mbalimbali yenye inaonesha tunapoipitia na kuweza kuitii namna gisi walimu wako wanaendelea kutufundisha, tunaweza kufikia mafanikio. Lakini tulipenda tena tuendeleshe katika thème ambayo inasema siri ya kufikia mafanikio. Sujet ya leo ambayo inaweza kuwa akose ni sujet ya sita katika mpango ya prière ya 10 jours, na muko jeûne ndani yake, na vile vile waongozi walitia na kupitiza somo ndani yake. Sujet ya leo inasema kwamba maombi iko siri ya kufikia mafanikio. Na mbele ya kuingia kwenye ujumbe ya leo, tutaendelea kuomba Mungu tena ili kwamba Mungu aweze kututangulia vile vile, na tuwe na maombi. Baba, katika uwezo wa jina la Yesu Kristo, tuko mbele yako kwa mchana wa leo kuleta ujumbe ambao uliweka katika mioyo yetu ili tufikishie watu wako. Unitumie kama chombo yako, ee Bwana, kufikisha ujumbe kwa taifa lako. Asante Mungu kwa sababu utakuwa pamoja nasi, utakuwa pamoja na wasikilizaji wote, ukiendelea kuwabariki katika ujumbe wa leo, katika uwezo wa jina la Yesu Kristo, amena. Sujet yetu ya sita inasema siri ya kufikia mafanikio ni maombi. Maombi iko siri ya kufikia mafanikio. Wakati tunasema mafanikio ni kama tunasema kome iko ka fumbo. Lakini mafanikio ni nini? Mafanikio ni kila ile ambao kila mtu anaendelea kuomba Mungu kwamba amutendee. Hivi mafanikio haiko pesa peke yake. Ukienda kwa waja wazito, ukiwauliza wamama wenye mimba, kusudi Mungu akufanikishe unataka nini? Anasema mimi nataka mtoto. Unapopata mtoto iko mafanikio. Unapopata kazi iko mafanikio. Unapopata chakula iko mafanikio. Kwa wafungwa wanapofunguliwa nao wanasema nilifanikiwa kufunguliwa. Mwenye alikuwa mgonjwa katika hospitali anapokombolewa anapona, atasema kwamba nimefanikiwa kupona na kurudia kumugini. Mtu anapolima shamba yake anavuna mimea anasema nilifanikiwa, nilivuna sake ngapi ya marage. Ile yote banaita iko mafanikio. Ulienda safari unarudi salama, anasema kweli Mungu alinisaidia, mimi nafanikiwa kurudi salama. Hivi mafanikio ni yale ambao ni hitaji yako kwa Mungu, ile ambao Mungu unataka akutendee, ile ambao uko namuomba kusudi uweze kuifikia. Njo mwalimu ya kwanza alisema inahitaji wokovu, iko siri kabambi ya kufanikiwa. Mwingine mwalimu alisema iliomba kuwa na tumaini kwa Mungu, iko siri ya kufanikiwa. Mwingine alisema inaomba kuwa na imani kwa Mungu, iko siri ya kufanikiwa. Mwalimu mwingine alisema kuwa mtiifu, kutii neno la Mungu iko siri ya mafanikio. Na tumeleta ujumbe kwamba maombi nayo iko siri ya mafanikio. Tutaleta shairi letu la kwanza ambayo iko katika Matendo ya Mitume sura 16 shairi ya 25 inakuja namna hii: Lakini katika usiku ule Paulo na Sila walikuwa wakiomba kwa Mungu na kumwimbia sifa, na wafungwa wengine walisikiliza. Ghafla nchi ikatetemeka sana, hata milango ya gereza ikafunguka. Ilikuwa wakati moja Paulo na Sila walikuwa katika kuhubiri maneno ya Mungu. Walipokuwa wako na ubiri, na walipoponyesha Mtu mmoja ambaye alikuwa na pepo ya uaguzi, watu famie ile ilikasirika na kukwazika na kuempite ba Paulo na Sila maneno ambao hawakuweza kufanya, kiasi kwamba wakafungwa katika gereza. Sasa Paulo na Sila katika shida ile, kusudi waweze kufanikiwa kutoka ndani ya gereza, yani munzenze kuterme ya Goma, ilihitaji wapasule njia. Walichagua njia ya maombi, na Biblia inahakikisha kwamba usiku ule Paulo na Sila waliomba. Walipoomba, walipoimba, waliposifu, Biblia inahakikisha kwamba milango ya gereza ikafunguka na minyororo yenyewe ilikuwa na wafunga, kwa sababu alikuwa ndani ya prison tena na wanawatia hako na kraka, nao ilikatika. Iaminike kwamba maombi nayo iko siri ya kufanikiwa katika hitaji yako, katika magumu yako yenye uko ndani yake. Tunakuta grupe ya pili ilikuwa wakati mmoja taifa ya Israeli walienda Babeli. Walipoenda Babeli na walitawaliwa muda ya kutosha, lakini tunakuta Daniele, tunaposoma Daniele sura 6 shairi la 10 hadi 24, piste de solution yenye Daniele alifungua, alisema ni sherti kumuomba Mungu ili waweze kufanikiwa kutoka katika mikono na utawala ya mfalme Nebukadneza. Ilimupasa Daniele aingie kupriere. Gisi Biblia inashuhudia, Daniele alikuwa naomba 3 fois par jour. Hivi Daniele alipasua njia ya kusema ni sherti kumulilia Mungu, ni sherti kumuomba Mungu, na jibu ya maombi, jibu ya mahitaji, solution itaendelea kupatikana, mafanikio itapatikana kwa njia ya kumuomba Mungu. Hivi mpendwa unayenisikiliza, wakati unapokutana uko na shida fulani wala uko na hitaji fulani, piste de solution, chaguo njia ambao Danieli alichagua kwamba alisema ni sherti kumwomba Mungu. Paulo naye alisema ni sherti Sila, mwa hii situation yenye tuko ndani, inaomba tumuombe Mungu kusudi tuweze kupata mafanikio ya kutoka ndani ya gereza. Na tunapoendelea na usomi utakuta kwamba jibu ambao wa Paulo na Sila walipata kweli walifunguliwa kwa njia ya maombi. Hivi tunasema maombi iko siri ya mafanikio. Walifanikiwa kutoka ndani ya gereza. Taifa ya Israeli nao Babeli walifanikiwa kutoka Babeli kwa sababu Danieli alipasua njia ya kusema ni sherti kuendelea kumuomba Mungu tu na kumulilia, ile itakuwa jibu kumahitaji ambao walikuwa nao kutoka muutawala ya mfalme wa Babeli mwenye aliwatawala siku za kutosha. Tunakuta mtu wa tatu ambao ni Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye naye wakati aliweza kufikia magumu na aliposikia kwamba inapangwa atauawa, wakati aliwaza katika akili yake na kufikiria, alisema hapana, kusudi nipate force ya kukubali mateso, ya kupokea mateso, ya kuenda kumsalaba, ya kuvikwa taji ya miba, ya kutemewa mate, kusudi Bwana wetu Yesu Kristo apate nguvu, alipasua njia ya maombi kusudi aweze kufanikiwa, kwa sababu tunasema siri ya mafanikio ile njo iko teme yetu. Sije nasema maombi nayo iko siri ya kufanikiwa vile vile. Yesu Kristo alipasua njia ya kumuomba Mungu ili kwamba apate nguvu katika situation yenye alikuwa ndani, yenye walikuwa na vizia kumuua. Tutapata shairi hili katika Luka sura 22. Tutafata usomi pale ikituonesha namna jinsi Yesu wakati alipokuwa akiwaza mateso ile alijikuta kwanza nguvu inakosekana, lakini kusudi aweze kupata nguvu ya kuweza kustahimili mateso yale na kuweza kufikia kiango ya kutukomboa, Pasua njia ya kuendelea kumuomba Mungu vile vile. Tunasoma Luka sura 22 shairi ya 40 inasema, alipofika pahali pale akawaambia, ombeni msiingie majaribuni. 41 nasema, akajitenga kwao kadiri ya kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba, akasema, Baba, ukipenda uniondolee kikombe hiki, lakini si mapenzi yangu yafanyike, ila mapenzi yako. Biblia inasema kwa 43, malaika toka mbinguni mbingu akatokea akampa nguvu. Bwana apewe sifa. Wakati Yesu naye alikutaniwa katika mahitaji ambayo ilihitaji ya wawe. Sasa Yesu alisema hapa kweli mimi nakosa nguvu, na terme nyingine alisema roho iko tayari lakini mwili iko dhaifu. Wakati Yesu alikutanana katika mahitaji alisema, ah, hapana Mungu, eske haitawezekana Baba kikombe hii ipite mbali? Lakini alisema si kama ninavyopenda mimi, lakini mapenzi yako Baba ifanyike. Luka yeye aliandika ku 43 alisema mara moja malaika katoka mbinguni akakuya patia kwa Yesu. Hakurudisha mabaya. Kwa sababu gani? Halipopasula piste, halipochagua kwamba njia ya maombi peke yake inaweza kuwa siri ya kufanikiwa kuweza kuokoa wanadamu, mara moja aliomba. Aliomba, na alipoomba tunaona kwamba alifanikiwa kupata nguvu na paka Yesu akakuwa mshindi. Nguvu yenye Kristo aliweza kupata kwa njia ya maombi ilimfikisha kupanda Goligota bila kulaumu, bila kutukana. Alizikabidhi kwa mikono ya wale ambao walikuwa na mtesa na akanyenyekea kiasi kwamba ndani yake tunavumbula ke alikupata nguvu. Na kwa sababu Yesu Kristo alipata nguvu, na sisi tunavumbula kwamba iko siri ya kufanikiwa yetu katika mambo yote na katika mahitaji yote na katika yale ambao unaotaka Mungu akutendee. Tukipasula njia ya kumwomba Mungu na kumulilia, tutafanikiwa. Kwa siku yetu ya leo, tukimaliza somo yetu, Yesu akatuachia agizo yenye iko katika Mathayo. Tukisoma hii itakuwa shairi ya kose yetu ya karibu na mwisho. Aliachia watu wanafunzi agizo, wakati na nyinyi mtafikia katika magumu fulani, wakati mtakuwa katika mahitaji fulani, wakati mtahitaji mafanikio fulani, mtapitia njia gani? Alisema katika Mathayo sura 7 shairi la 7, alisema ombeni nanyi mutapewa, tafuteni nanyi mutaona, pigeni hodi nanyi mutafunguliwa. Kisha akashuka huku chini akasema, ni nani kati yenu ambaye mtoto yake akimuomba mkate anaweza mupa jiwe, au akimuomba samaki atamupa nyoka? Aliendelea kusema, kama ninyi mulio waovu munaweza kutendea watoto wenu maneno haya wakati wanakuomba, Baba yenu aliye mbinguni si zaidi? Na tulikuwa mkartie yenye mimi naishi, siku moja ilikuwa hatana ni mlevi, anatoka iko enda uzia wenzake pombe, akakutanana na watoto yake na wanafukuziwa kwa masomo. Mara moja akaambia wenzake, basi imakuta mimi naipatia watoto yangu iende kwa masomo. Njo Yesu alisema kama wenye zambi na watu wenye hawajue Mungu banaweza kurepondre mahitaji ya watoto yao. Sasa ninyi watoto ya Mungu mukisha lilia Mungu, Mungu haezi kosa kuwajibia. Ndio maana nilifurahia waongozi wetu walipopanga priere ya 10 jours. Nilifurahi sana na nikashukuru kwamba walipasula njia ambao Mwokozi wetu Yesu Kristo aliweza kupasua. Alisema ombeni nanyi mutapewa. Hivi siri ya mafanikio, somo ya leo inasema iko maombi.
Hata ukue katika shida gani, tunaonesha shida ya watoto wa Israeli Babeli, tunaonesha shida ya Paulo na Sila, tunaonesha shida ambayo Mwokozi wetu alipitia. Vile vile na weye ukiona shida yako na ukiona ya Paulo, nao walichagua maombi. Na wewe mimi nakusii ndugu msikilizaji ambaye unaonifuata kwa mchana wa leo, ni kwamba unapochagua kuomba Mungu na kumulilia mchana na usiku kwa shida ambao unapitia, ifahamike kwamba utapata mafanikio, utafanikiwa, kwa sababu wenye tunasoma balichagua njia hii nao wakafanikiwa. Njo Biblia inahakikisha nasema, ombeni, ombeni, ombeni. Maombi ni siri ya mafanikio. Unaposoma katika Ezekiel sura ya 33 shairi la 3, Mungu anasema muniite nami nitaitika na nitakufanyizia mambo makubwa. Hivi ndugu mpendwa, unapoita Mungu usifikiri kwamba Mungu atanyamaza. Isaya alisema Mungu iko na masikio anasikiaka. Hivi siri ya mafanikio, maombi nayo ni siri ya kufikia mafanikio yako. Endelea kumwomba Mungu katika shida yoyote yenye uko ndani. Omba Mungu, lilia Mungu, ita Mungu na wewe utapata mafanikio katika mahitaji yako yote. Basi Mungu aweze kukubariki sana. Ninajua kwamba Roho Mtakatifu katika somo hii ataendelea kukufunulia yaliyo mengi, na mashairi ni mingi ambao watakatifu waliotutangulia walionyesha, walipitia maombi, walifunga chakula, waliomba, wakililia Mungu na wakapata jibu, wakapata mafanikio. Na wewe ndugu unayenisikia, ni kwamba ninataka mimi na wewe katika maombi hii ya 10 jours, amini kwamba Mungu atakufanikisha mwa hii maombi. Amini kwamba Mungu atakujibu. Basi tunashukuru Mungu sana na tunasema Mungu aweze kukubariki katika jina la Yesu Kristo, amena. Hivi tena tutaomba Mungu kwa sababu tuliomba mbele ya kuanza na hivi tutaomba mbele ya kumaliza. Baba, katika uwezo wa jina la Yesu Kristo, unatuambia siri ya kufanikiwa mahitaji yetu yote, tukuye kulia mbele yako, tukuombe, tukulilie kama Paulo na Sila, kama Bwana wetu Yesu Kristo naye aliomba, kama Danieli Babeli aliomba. Unasema nasi tuendelee kupiga hodi, tuombe, na utaendelea kutupatia yale ambao tunaotaka. Upewe sifa Mungu, uhimidiwe. Bariki msikilizaji, bariki ujumbe huu, enda kunyesha mvua ya baraka juu yake ili ipate kuota katika mioyo yetu. Tunaomba na kushukuru katika uwezo wa jina la Yesu Kristo, amen.